Habari wapendwa, ndugu watazamaji mnaofuatilia vipindi vyetu vya ufugaji bora. Sisi tunajihusisha na masuala ya mifugo, tunauza pia pembejeo zinazohusiana na kilimo na mifugo kwenye kampuni yetu. Lakini yapo mambo mengi tulishazungumzia kwenye peji yetu ya ufugaji, na hususa kipindi tunapoanza kupromote hizi kazi zetu za keji, na huwa tunatoa elimu pia au ushauri namna nzuri ya wewe uweze kufuga kuku kwa njia ipi ambayo inaweza kukusaidia wewe aidha kuweza kufikia lile lengo ambalo ulikuwa umelikusudia. Ufugaji ni uwekezaji wa pesa, na matarajio yetu katika uwekezaji huu tuweze kupata mavuno mazuri. Tunapoamua kufuga, lengo haswa huwa ni sisi kuweza kupata kipato kupitia hii mifugo ambayo tunaifuga. Sasa ni kwa nini tunafeli katika ishu ya ufugaji? Ni sababu zipi zinazosababisha tunafeli katika ufugaji? Watu wengi wana matamanio ya kufuga na watu wengi wanatamani sana kuwekeza katika miradi hii ya ufugaji. Sababu kubwa inayosababisha watu wakishawekeza wasiweze kufika mbali au wanaishia njiani, changamoto kubwa zinakuwa ni zipi? Kwenye ishu ya ufugaji changamoto ziko nyingi sana ambazo hapa tukisema tuziainishe ni nyingi mno, lakini tujaribu kugusa moja baada nyingine hizi chache ambazo ni mahususi sana wewe kuzifahamu kwamba hizi zinaweza zikakusababishia wewe kutokuweza kufikia lengo, aidha kutokufuga katika kiwango kizuri ulichokusudia. Kwanza, unapoanzisha mradi wa ufugaji ni lazima uwe umefanya research. Ufanye research kwa watu ambao wanafuga, ufanye research mtandaoni kwa watu wanaoelezea mambo ya mifugo, ili uweze kujua zile ABC za wewe utaanzia wapi na utaishia wapi. Ukifahamu hivyo vitu, maana yake utakuwa unakuwa na idea kichwani kwamba mimi leo naenda kuchukua vifaranga, nataka niwafikishe kwenye chumba chenye joto ambacho kitakuwa kwa mfumo wa bluda. Hawa vifaranga waweze kupata joto pasipo kupigwa na baridi, hatimaye kasababishiwa vifaranga wangu wakafa. Hiyo ni elimu moja wapo ya kupata kwanza. Pia hawa vifaranga wakishakuwa, hawa kuku nije niwafuge katika usalama upi? Unapofuga kuku, vitu vya kwanza kujua ni lazima uwe umeshajua bajeti ya hawa kuku watatumia kiasi gani katika malisho yao, yani katika chakula chao, huduma yao, chanjo, vitamin, vitu vyote unapaswa kuvijua katika mfumo wa rough budget. Ishu nyingine unapaswa kujua kwamba miundombinu ipi inaweza kufanya hawa kuku wasiweze kuathiriwa na kitu chochote. Sasa jambo la kujua ni kwamba miundombinu ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa wewe kufahamu kwanza kwamba niweke miundombinu yangu vizuri ili hawa kuku nitakapoanza kuwafuga wasiweze kuathiriwa na jambo lolote na magonjwa aina yoyote yawe ya mlipuko ambayo yanasababishwa aidha na maji au uchafu wa kinyesi. Sasa unajifunza ni njia ipi inaweza kuwa nzuri. Njia nzuri ya kufuga kuku ni katika keji. Hiki ni kizimba. Hichi kinaepusha mambo mengi sana. Kwanza kinakufanya wewe unakuwa comfortable katika ufugaji. Utafuga kwa kurelax. Unaweza ukawa na eneo dogo ukafuga kuku wengi, unawalisha katika mpangilio mzuri, au kuku wako hawatopata maradhi kama utakavyowafugia chini. Sasa ujifunze kuhusu hii miundombinu katika kizimba hichi kwamba kinaweza kukusaidia katika hatua moja hadi hatua nyingine kwa njia ipi. Yaani unapojenga banda vizuri, unapojenga miundombinu vizuri, ndio chanzo cha wewe kutengeneza mafanikio katika mradi wako wa ufugaji. Manake usipoweka mambo vizuri ya miundombinu, baadaye unaweza ukamlaumu nani ambaye amesababisha wewe umewekeza mradi alafu na kuku wako hawajakurudishia kitu chochote, hatimaye umepata hasara. Njia nyingine pia ya kufanya udadisi, hebu jaribu kutambua kwamba mimi nimeshafuga kuku na hawa kuku wanahitaji chakula masaa yote. Sasa wanapohitaji chakula masaa yote, jaribu kujiokoa. Kama una mtaji mwingine pia, anzisha chanzo kidogo cha wewe cha utengenezaji wa chakula ambacho kinaweza kukusaidia kupitia malighafi, ukachanganya chakula ukapata chakula kizuri kwa ajili ya kuku wako. Karibu.